Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 27 mwaka 2020. Zimebaki siku chache kweli kweli kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia imebaki siku moja tu kuelekea pambano la masumbwi kati ya Dula Mbabe pamoja na Twaha Kiduku. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze Mshike Mshike kwa kuiangazia mechi ya kirafiki kati ya Azam FC na KMC. Klabu ya Azam FC imeibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mechi ya kirafiki iliyomalizika hivi punde wakiifunga KMC. Goli pekee la Azam FC limefungwa na Prince Dube akipokea pasi maridadi kutoka kwa Obrey Chirwa. Huu ni ushindi wa pili wa Azam FC kwenye mechi za kirafiki ambao wiki iliyopita ilibamiza Namungo goli 2-1 kwenye kilele cha tamasha la Azam Festival. Klabu ya Yanga imeendelea kujifua katika uwanja wa Chuo cha Sheria jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kilele cha wiki ya mwananchi ambao watautumia kutambulisha wachezaji wapya waliowasajili msimu huu. Timzo Kalugira mapema hii leo alitembelea mazoezi ya timu hiyo na hii ni taarifa yake.
Mapema hii leo katika chuo cha sheria hapa jijini Dar es Salaam, kikosi cha wananchi si wengine Dar es Salaam Young Africans wameendelea na mazoezi yao kujiandaa na msimu mpya 2020 2021, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Agasti 30 siku ya Jumapili, kilele cha wananchi, ambapo pale katika dimba la Benjamin Mkapa mambo mengi tutaweza kuyaona, lakini yote kwa yote tupate kuzungumza na kocha msaidizi wa kikosi hiki Juma Mwambusi atuambie muunganiko wa kikosi hiki uko vipi, kwani mengi huko mtaani yanasemwa kwamba makocha wamechelewa kujiunga na kikosi, lakini kwa sababu yeye ni mzawa na aliwahi kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, basi aweze kutupa mengi zaidi.
Tuna kama crash program kidogo, kwa sababu tuna wachezaji ambao muunganiko, kuna wachezaji ambao wanafika siku za karibuni na wale wa zamani. Wa zamani tunawajua, tunajua uwezo wao, tunajua nini, na mwalimu aliyetangulia, mwalimu wa physics wamefanya mazoezi, tumewaona kidogo kidogo wale wanakuja, lakini hao wageni sasa bado wanatakiwa wawe wakopu kwenda kwa wenzao. Na mimi nasema na viongozi wamefanya jitihada kubwa, GSM Zamini na wengine, kwa sababu wameweza kuleta wachezaji na waona kabisa wako skilled na talented, ambao tuna imani kabisa baada ya muunganiko mzuri watakaopata na wenzao, tukao tumepata Yanga yetu nzuri sana ambayo inaweza kacheza katika mpira ambao tunatarajia uwepo baadaye kucheza.
Lakini kikosi unakionaje? Una kikosi kizuri, lakini ule muunganiko kwa siku chache zilizobaki?
Hilo ni changamoto na ni kweli huwezi kufanya kitu kingine, lakini kikubwa kwa sababu tuna wachezaji professional, tuna wachezaji ambao wameshacheza mechi ya kimataifa, wanajua nini cha kufanya. Kwa ni kubwa wakishajua majukumu yao nini cha kufanya uwanjani, nadhani tutaweza tukaenda sawa sawa pamoja.
Kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo Karugira wa Azam Sports.
Ikiwa zimebaki siku chache kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi, uongozi wa klabu ya Yanga umezuru kaburi la rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Abeid Aman Karume pamoja na kuzindua matawi mapya visiwani humo. Taarifa zaidi na Naima Haji.
Mapema asubuhi uongozi wa timu ya Yanga umedhuru kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, ikiwa ni safari ya kuelekea kilele cha siku ya mwananchi. Mbali na dua hiyo, Dr. Msolwa amezindua tawi jipya la klabu hiyo mtaa wa Kwahani visiwani humo kwa niaba ya matawi 15 ya klabu hiyo.
Usajili wa mwaka huu mmeona. Maandalizi ya mwaka huu nadhani kila mmoja anafanya nini? Anayafurahia kwa sababu usajili watu wa ndani mmewaona ambao tumesajili na wale wa nje matokeo yake nafikiri yanaonekana. Yale mafuriko hayajawahi kutokea. Kwa sababu watu kwenda uwanjani kwa maelfu kiasi kile ni kwamba watu wameridhika na watu aina ya nini? Ya usajili.
Wa Yanga ni timu ya wananchi. Tunakwenda pale, kuna wazee wa ambao wa asili na Yanga, Afro Shirazi na kila kitu pale wapo, wamewekwa na serikali, wanahudumiwa, lakini leo Yanga tumechukua nafasi ya kuwahudumia.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Yanga wamesema bado wana imani na timu yao huku wakitarajia mabadiliko makubwa kwa msimu ujao.
Na matumainio makubwa sana kwa usajili wa mwaka huu. Kwa hivyo ninawaambia wana Yanga watulie, Tujenge mashirikiano baina ya wanachama na wapenzi na viongozi wetu.
Kweli wachezaji wetu walikuwa sio wazuri, lakini sasa hivi tumeshukuru tushapata wachezaji wazuri na naamini Mwenyezi Mungu alhamdulillah timu yetu itakuwa katika mstari mzuri sana.
Kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Msolwa leo hii amezindua shamra shamra za siku ya mwananchi hapa visiwani Zanzibar. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Mashabiki wa Yanga wamejipanga kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili katika kilele cha wiki ya mwananchi, wengine wakitamba kuja na jezi nzuri ambazo zitafunika timu zote msimu huu.
Hili ni jambo letu na hili ni jambo la wananchi. Wananchi wakiamua jambo lao huwa halikwamwi, na huwezi kutufananisha sisi na wale. Sisi jambo letu lazima liwe kubwa kuliko wale. Walitamba viwanja viwili, watajaza hata kimoja kimewashinda. Tutawaonyesha wananchi wakiwa na jambo lao wanafanyaje.
Tunaenda kufanya jambo ambalo Simba anataka waige, kwa sababu Yanga ni baba. Yanga ndo mwanzilishi wa kila kitu. Simba wanajilazimisha kuwa baba, lakini hawawezi. Wale wametoka ubavuni kama hawa tu. Kwa hiyo lazima sisi tutakwenda kuonyesha kitu ambacho wao wenyewe watakuwa surprise kwetu. Na tuna bonge la watu, tuna mfulu muziki.
Mwananchi atabaki kuwa mwananchi na wengine watakuwa wanaiga. Shangwe zinazojitokeza uwanja wa JK Nyerere kwa jinsi tunavyopokea wachezaji wetu, ile itakuwa zaidi ya mara tatu yake siku ya tarehe 30. Kwa hiyo wale kama walisema watajaza uwanja na wajaza uwanja, sote wamezoea kuiga. Sisi huwa hatuigi, sisi tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo waje waone. Na mbaya zaidi watakachowafunika, wamezindua si jezi zao zile, si ni jezi si ni nini, mimi sifikiri. Lakini nataka tuwaonyeshe kwamba
Ni nini msa?
Blouse.
Tunataka tuwaonyeshe kama Yanga ni zaidi ya timu yoyote ile Tanzania. Uzi utakaotoka sasa, ule uliopita ule ni mara mbili yake.
Siku ya mwananchi tunasema ni siku ya kitaifa. Umeelewa hiyo? Tukisema siku ya kitaifa ina maana kwamba uwe Simba, uwe Yanga, uwe Namungo wapi, lazima ufurahi siku hiyo.
Mashabiki wa timu ya Yanga tawi la Mafinga mkoani Iringa wameshiriki katika ujenzi wa eneo la mapumziko kwa ajili ya watu wanaoenda kusubiri miili ya wapendwa wao katika hospitali ya wilaya ya Mafinga. Mashabiki hao wameamua kufanya jambo hilo baada ya kuona changamoto zilizopo kwenye hospitali hiyo pindi wanapoenda kuchukua miili ya wapendwa wao. Joseph Mpangala kutoka Iringa ana undani wa taarifa hiyo.
Kama moja ya kuadhimisha wiki ya wananchi, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga Gift Mwachanya anasema walitazama hospitalini hapo kutokana na kuonekana kuwa na kero ambazo wanakumbana nazo wananchi wa mji wa Mafinga.
Tukagundua kwamba hapa Mafinga kwenye hospitali ya wilaya eneo la mochari kuna watu mbalimbali ambao wanakuja kusubiri miili yao wakati inaandaliwa. Kuna adha ya jua, kuna adha ya mvua, lakini pia hakuna sehemu kwa ajili ya kufanya ibada na kuagia, kwa sababu wakazi wa Mafinga ni wengi, wengine hawana sehemu ya kupelekea misiba. Kwa hiyo tukawiwa kwamba tufanye jambo hili ili watu wapate nafasi, waombolezaji wapate nafasi ya kufanya ibada hapa.
Mashabiki wa Yanga tawi la Mafinga wanasema wameona wanahitaji kufanya kitu kwa ajili ya wananchi kama sehemu ya jamii.
Yanga ni yetu, jambo la kwetu, kivyetu vyetu. Kwa hili tulilofanya msimu huu mwezi wa 8 2020, Simba kivyo vyote walale usiku na mchana, walale wakiota, wakae vikao 79, hawawezi kufikia jambo kama tulilofanya sisi hapa wilaya Mufindi siku ya leo. Makofi tena kwenye jambo letu wanangu. Nasemaje? Kwenye hili hapa wenyewe lazima wakae chini.
Sisi tunajenga, wao watakuja kufanya usafi. Kwa maana ni professional yao, but yani hivyo salamu zangu kwa wana Simba wa Mafinga. Waje wafanye usafi, sisi tunamaliza kazi.
Sisi kama wananchi tumehamasika na tumeona pengo au tumeona tunahitaji kufanya kitu kwa ajili ya wananchi ili kuhakikisha siku ya kilele cha Yanga basi tunafanya kitu kwa ajili ya wananchi.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya Mafinga Victor Msafiri anasema ujenzi wa eneo hilo utasaidia kwa kiwango kikubwa kutokana na ongezeko la wagonjwa wanaokuja katika hospitali hiyo.
Itasaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kumbuka kwamba hii sasa hivi ndio hospitali ambayo inategemewa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mufindi. Wilaya ya Mufindi, halmashauri ya mji wa Mafinga, wote wanategemea hospitali hii. Sasa hivi tutaka kuangalia inahitaji kubwa sana ya wagonjwa, lakini pia tunakuwa tunapokea miili ya marehemu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sehemu hii itakuwa msaada mkubwa sana kwa watu.
Mashabiki wa timu ya Yanga Jumamosi ya wiki hii watakamilisha ujenzi huu na kukabidhi kwa mkurugenzi wa wilaya Mufindi tayari kuanza kutumika.
Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kutoka Iringa ni mpaka Mbeya ambapo mashabiki wa Yanga mkoani Mbeya wametembelea kituo cha watoto yatima Igongwe kilichopo Kiwira wilayani Rungwe pamoja na kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Safari yao imeanzia katika tawi la Uyole Junction jijini Mbeya ambapo walitumia siku nzima ya leo kufanya kazi za kijamii.
Baada ya kutoka hospitali ya wilaya Makanda na vile vile tumeenda kituo cha watoto yatima kilichopo Igogwe. Tumeweza kwenda kuwafariji wale vijana, lakini bado tukaona kuna muhimu, wana changamoto baadhi ya vitu. Tumeweza kuwapelekea mashuka.
Kwanza waliofanya usajili wamefanya usajili wa akili kiasi kwamba mpaka Mo mwenyewe amekiri kwamba ila Yanga usajili wamesajili. Damu changa zipo pale, tunaanza kukimbizana na upande wa pili hao wanaojiita ni wa
Sisi wakina mama wa Mbeya tumejipanga vizuri sana kwenda Dar es Salaam kuwakilisha sikukuu ya wananchi kama tulivyowakilisha Makandana na Igogwe. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tuko vizuri. Yaani hapa tunatamani iwe ni Jumamosi kama tunaondoka tunaenda Dar es Salaam.
Usajili tunaufurahia. Tunawashukuru sana GSM, tunaomba wasivunjike moyo kwa sababu wapo watu wanakuwa na chokochoko ambazo hazina maana. Wao waendelee na msimamo wao, wao waendelee na utaratibu wao, sisi tuna imani nao.
Mchezo wa ngao ya jamii kati ya mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports mnyama dhidi ya Namungo FC utakaopigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha Agasti 30 mwaka huu. Tayari shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeweka wazi viingilio vya mchezo huo baada ya kukamilika kwa maandalizi ya uwanjani.
Maandalizi tunakwenda, tuko kwenye hatua za mwisho. Of course tuna siku mbili zimebaki za kufanya maandalizi kwa maana tarehe 28 na 29. Siku ya tarehe 30 siku yenyewe ya mechi. Kwa hiyo tunakwenda, kuna final touches, tunasema tuko kwenye final touches ambayo ni marekebisho mengine tunataka yafanyike ni kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe. Of course tunajua uwanja una sifa ya kuhost match, lakini kuna facilities nyingine lazima zifanyiwe marekebisho ambayo ndani ya siku mbili hizi yanawezekana. Tumeshapanga viingilio kwa ajili ya mechi. Tutakuwa tuna jukwaa la VVIP ambao tumetenga washabiki 250 tu kwa kiingilio cha 30,000. Lakini tutakuwa na VVIP kulia na kushoto kwenye jukwaa kuu ambao kiingilio kitakuwa shilingi 15,000. Na kile kiingilio cha washabiki wengi kabisa ambacho ndio cha Russia huko na kinachukua idadi kubwa ya watazamaji kwenye uwanja. Tunatarajia kiingilio hichi kitakuwa na watazamaji kama 10,000. Tutakuwa ambacho kitakuwa ni kiingilio cha shilingi 10,000 vile vile. Kwa utaratibu wa kuuza tickets tutauza siku ya mchezo kwenye vituo mbalimbali hapa hapa jijini Arusha ambapo tutaviainisha baadaye baada ya kukaa na chama cha mpira wa miguu cha mkoa wa Arusha.
Machalia tukutane hapo uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuangalia hiyo mechi bwana. Mratibu wa klabu ya Simba Abbas Ali amesema timu yake inatarajiwa kuwasili mjini Arusha kesho, huku akisisitiza kuwa Namungo sio timu ya kubeza.
Tuko tayari na tuna nia ya dhati kabisa kutetea ngao yetu, kwa sababu kama unavyofahamu sisi ni mabingwa ngao kwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo tunataka kuchukua hii, tuweke historia kwamba kuna timu ilishawahi kuchukua ngao mara nne, lakini ni mwendelezo wa kile kitu Bwana Bugatti anachosema back to back. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhakikisha tunafanya ile back to back ya Bwana Manara tuweze kuchukua kwa mara nne. Tunafahamu mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu Namungo ni timu kubwa, na ukichukulia changamoto ambayo tumekutana nao tumeweza kuwafunga mara mbili msimu ulioisha kwenye mechi ya ngao ya hisani, lakini tuliweza kuwafunga kwenye mchezo mmoja wa ligi. Kwa hiyo tunaamini kabisa safari hii wamefanya usajili na timu ni mpya na wameongeza nguvu na watakuja kwa historia kwamba wamefungwa na hakuna timu ambayo iko kubali kufungwa kila mara. Kwa hiyo mchezo utakuwa sio rahisi, mchezo uko gumu, lakini sisi tunawaheshimu Namungo kwa sababu timu kubwa imepanda kwa mara ya kwanza na wameweza kupigana vyema.
Taarifa hiyo ya Simba kuwasili Arusha kesho inatupa nafasi ya kwenda break. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kwa wakala piga simu namba 0719498500.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu. Azam TV, burudani kwa wote.
Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bado tunaangazia maandalizi ya timu mbalimbali kuelekea msimu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Uongozi wa timu ya Tanzania Prisons umesema utaitumia vema kambi yao ya Sumbawanga kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya ligi kuu soka Tanzania Bara, huku mchezo wao wa kwanza ukiwa ni dhidi ya Yanga ambao utachezwa Septemba 6 mwaka huu.
Takriban wiki moja tangia maafande wa Tanzania Prison walipohamisha kambi yao katika jiji la Mbeya na kuhamia katika mkoa wa Rukwa, hususan katika mji wa Sumbawanga ambapo sasa ndio kituo chao rasmi kwa ajili ya kujiandaa na VPL katika msimu wa 2020-2021.
Sisi tumejipanga vizuri na timu iko vizuri, vijana wetu naona katika afya njema na maandalizi tuliopewa katika mkoa wa Rukwa ni mazuri kwa kusema ukweli. Maandalizi mazuri, malazi mazuri, vyakula vizuri. Kwa hiyo na imani kubwa wachezaji wetu wapo katika kambi sahihi kabisa, na imani katika mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga tutafanya vizuri.
Tulipata furaha kubwa kuona umati mkubwa wa Wanarukwa namna waliotupokea, kuanzia viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa, wafanyabiashara, lakini pia bodaboda hadi wananchi kwa ujumla. Ni furaha kwetu ambayo tumeiona, lakini tunasema ahadi yetu ni uwanjani. Tuahidi kwamba kitu ambacho tutafanya uwanjani ndio itakuwa kama tunalipa deni kwao. Lakini kuhusu maandalizi yanaenda vizuri. Uzuri wake tulikuwa tunakuja huku wakati tumekamilisha usajili, tuna kikosi chote full cha msimu 2020 2021.
Matumaini ya Wanarukwa ni kwamba timu hii huenda ikawa ni mkombozi kwa maana ya kuendelea kufanya vyema katika michezo yote ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo sasa wanaamini kwamba kuwepo katika mji wa Sumbawanga ni kwamba itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuchochea ari kwa wachezaji na viongozi wa timu hii kwamba waweze kufanya vizuri katika mechi hizo za ligi kuu kuna kwa msimu wa 2020-2021. Tusubiri kuona ni namna gani Tanzania Prison wanatumia makazi mapya ya Sumbawanga ili kuweza kufanya vizuri katika mechi hizo. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport.
Timu ya Coastal Union hii leo imeanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, huku wakiwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri licha ya kuondokewa na baadhi ya nyota wao waliokuwa nao msimu uliopita. Mariam Shedafa na taarifa zaidi.
Kikosi cha Coastal Union jioni ya leo kimefanya mazoezi kwenye uwanja wa Popat Lali kwa ajili ya kujifua kuelekea msimu mpya wa mwaka 2020-2021.
Maandalizi yako vizuri, tunaendelea vizuri. Naamini kabisa ligi ya safari itakuwa ngumu kutokana na ushindani ulioonyeshwa mwaka uliopita. Kwa hiyo naamini kabisa season hii itakuwa na ushindani zaidi ya ule. Kwa kuwa tunatambua hilo na kufahamu, basi tumejiandaa vizuri na kama unavyoona vijana wanaendelea vizuri na mazoezi. Katika usajili wangu nimesajili wachezaji. Kuna Yusuf Soka alikuwa anacheza Sweden. Kuna Rashid Chambo pia alikuwa anacheza Sweden. Hao wote ni mastriker. Nimesajili central defender Martin kutoka Geita. Nimesajili pia central defender mwingine anaitwa Peter Mwangosi kutoka Lipuli. Nimemsajili Mwinyi Lila kutoka Dodoma. Na rest ni vijana wengi tu ambao wengi nimewapandisha kutoka timu yangu ya pili kuja juu.
Coastal Union ni timu bora, ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo kwa pamoja wachezaji, Wote tukishirikiana kwa pamoja tutafanya vizuri.
Malengo yetu msimu huu kwamba tufanye vizuri katika ligi na ikibidi tuchukue hata kombe.
Baadhi ya mashabiki waliojitokeza kushuhudia mazoezi ya timu yao nao wakazungumza.
Kocha Mgunda amejaza nafasi ambazo zinahitajika kujazwa. Hakuchagua wachezaji tu wengi tu kwa kufurahisha watu wa magazeti na vyama vingine. Yeye amechagua namba ambazo zimepotea.
Ndio na hizi salamu zinafikisha watu wa Dar es Salaam huko. Dar es Salaam ambao usiku wakuu Simba na Yanga, nasema safari hii wajipange kweli. Kuondoka kwa Mwamnyeto kuna mia wengine.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Ehe, sasa tugeukie kwenye masumbwi. Yes, bondia Dula Mbabe na Twaha Kiduku hii leo wamepima uzito tayari kwa pambano lao la kesho litakalofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Mabondia hao baada ya kupima uzito wametambiana, kila mmoja bwana akiamini ataibuka na ushindi kutokana na maandalizi waliofanya.
Dula Mbabe, mtoto wa Kizaramo, mtoto wa Mwananyamala, anaingia kwenye mzani. Eh bwana, vigoma viendelee, wanaetu, vigoma viendelee.
Ngoja tulia. 76.2. Yupo ndani ya weight 76.2.
Anaingia Twaha Kiduku. Je?
Asante sana. Tumeshuhudia Twaha Kiduku akipata kilo 76.3 na yeye pia ana qualify kuchezea mkanda huu.
Dula Mbabe, kwanza umeingia kinyonge sana, yani umeingia na gari ya kinyonge sana, mwenzako ameingia na bonge la dude, mbona kama tayari nje ya uwanja umeshashindwa Dula Mbabe?
Ile gari ya kwazima ile gari najua promoter. Ile gari ya promoter James Msangi, ile gari ya wangu mimi mwenyewe. Yaani mimi sipendi kuishi maisha ya lei na nani au waiga bongo movie. Mimi naishi maisha halisi yangu. Ile gari najua James Msangi ni promoter. Kiduku kacheza ngumi lini bana na gari kama ile? Hiyo baiskeli ana. Tuendelee tarehe 25.
Kajichora chora mimi umeona chola chola ya kutishi yale.
Ile kajichola akapoteza. Nimemwona jicho lake la kushoto pale kuna cutting nimeliona. Pale ndo namalizana naye pale pale. Nimemwona. Sasa kajichola kaniona nimesipoteze, nishachungulia wapi pabovu tushamjua.
Anyway, yote kwa yote unawaambiaje mabondi, unawaambiaje mashabiki wako Dula Mbabe?
Mimi mashabiki wangu wanajua nini nilichokifanya. Ila nawapa tahadhari, nawapa onyo watu wa Morogoro. Siwezi kupigwa na watu wafupi kwa sababu Morogoro watu wafupi kama magimbi.
Twaha Kiduku, mambo vipi?
Sho sho.
Bana, umekuja na mkwala mzito, gari kubwa nini, yani ile mpaka mpinzani wako anaogopa. Imekuwaje mzee mwenzangu?
Ah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Si unajua tena ndio show show yani.
Dula yuko nyumbani, lakini vile ametamba kwamba anataka kukufundisha kazi kwa sababu akiamini kwamba huna uzoefu wa kutosha kuweza kumpiga yeye.
Ah, kawaida yake, ila mimi ananitambua. Sawa, ananitambua vizuri. Na macho yake kabisa yenyewe yanaonyesha ananitambua vizuri. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mashabiki waje kwa wingi show show. Wake muda kuongea ushaisha. Muda wa kesho unafuata kazi.
Umechora hivi, anasema umechora kwa ajili ya kumpoteza maboya. Tayari ameshaona jicho lako la ubovu na huko ndiko ambako atamaliza.
Atajua yeye mwenyewe. Ila show show. Mwanzo mwisho, mwanzo mwenga.
Kazi kazi.
Show show.
Ambakat.
Amekaa.
Shosho, kesho hiyo uwanja wa Uhuru lazima mtu akae. Hakuna sare hapo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.